Bila shaka umekwisha itazama video ya Shika Ndinga Remix. Hii ni ngoma yake Rosa Ree ambaye amemshirikisha Ray Vanny. Kama bado hujaitazama Shika Ndinga Remix, basi nenda katika channel ya Ray Vanny YouTube ili uweze kutazama bonge moja la ngoma. Mimi nimeisikiliza mara nyingi sana kwa sababu haichoshi, idea nzuri, beat kali, michano mikali. Rosa Ree amethibitisha uwezo wake mkubwa kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa rappers hatari kabisa wa kike barani Afrika. Yaani katika top 5 ama top 10 sasa hivi, trust me, hauwezi ukaacha kumweka Rosa Ree katika rappers wa kike. Na kwa uwezo huo basi anaingia pia katika miongoni mwa rappers in general wa jinsia zote ambao wanafanya vizuri sana. Speed yake, uwezo wake, talent yake ni ya juu mno, na consistency yake, yani mwendelezo wa kufanya vitu vizuri ni wa kiwango cha juu sana. Hajawahi tetereka na siku zote anafanya vizuri. Sasa hii ni remix ambayo nimeipenda sana kwa sababu kwanza producer ngoma hii Bin Laden ameni surprise kwa sababu unamjua Bin Laden amekuwa akitengeneza nyimbo zaidi za kina Roma nani, lakini hapa jinsi ambavyo ametengeneza hiyo style, bassline ambavyo inapigwa, melody ambazo zimewekwa ndani, ni wimbo fulani hivi ambao ukicheza lazima utataka uinuke na kuweza kucheza. Nimependa sana inputs pia ya Ray Vanny ndani ya ngoma hii. Ray Vanny kama ambavyo unafahamu ni msanii ambaye ni Waingereza wanasema ni versatile, yani ni mtu ambaye anafanya style nyingi. Anaweza akafanya dancehall, anaweza akarap, anaweza akaimba R&B, anaweza akaimba reggae, anaweza akaimba bongo flava vizuri kabisa. Yeye mweke popote pale anafanya vizuri sana. Kwa hiyo input ya Ray Vanny katika hii ngoma imeifanya ngoma iwe kubwa sana pia, kwa sababu Ray ni mtu mwenye mashabiki wengi, influence yake ni kubwa na ni combination nzuri sana kwa sababu kwanza ni wote ni vijana, wote ni wasanii wa sasa, vijana ambao wana mashabiki wengi, vijana nyuma yao pia. Kwa hiyo hiyo combination imefanya wimbo uwe mkubwa sana, lakini pia kushowcase talent ya muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania, hasasa hip hop ya kisasa ama rap ya kisasa. Kwa hiyo nimependa sana hiyo combination na wameivana kweli kweli. Video nzuri, iko colorful, gari walizoweka, modo ambao wamo wamependeza sana wao wenyewe walivyovaa, michezo wanayocheza, vile wamevaa nguo nyeupe, kuna sehemu barakoa ambazo sometime wamevaa. Yani ni video ambayo ina combination nzuri sana kwa pamoja. Kwa hiyo vyote ni vitu vizuri sana kiasi ambacho nimeona ni vyema niweze kuzungumza na Rosa Ree, kwanza kutaka kujua idea imetokaje kumpata Ray Vanny, ngoma waliifanyaje na mambo mengine kama hayo. Bila shaka utaenjoy maongezi haya. Kuwa nasi. Rosa, umen surprise bana. Siku ile kwenye Chill na Sky unakumbuka uliniambia Bin Laden tukaongee naye si nini, kumbe ndio kwa mipango hii ama ngoma nyingine.
Mipango inakuwaga ni mingi sana, lakini nataka kublow surprise tukiongea.
Okay. I say hongera sana kwa nimeangalia leo kama ya mara 5 sasa kwa sababu haichoshi, video nzuri, ngoma kali. Kwanza nianze na jinsi ambavyo Bin Laden amenisurprise kwa sababu nimezoea Bin Laden kwenye maboom kupaa zaidi, lakini kwenye hii hapa zile baseline zile za Kinyamwezi zile nimezisikia humu. Ni kitu gani ambacho ulikigundua kwa Bin Laden mpaka ukamwamini kufanya naye kazi?
Actually Bin Laden nakumbuka kuna kipindi nyuma kidogo alinichekiji akaniambia, "Yo Rosa, tufanye kazi pamoja," ndio tukafanya hata Asante Baba. Ukisikia sound ya Bin Laden imeshiba, alafu ana ideas ambazo huwezi ukapata na just any producer. Ni mtu ambaye when you hear his sound unajua hii kitu ina kitu hapa, kuna kitu. So it was very easy kusema, "Okay, let's go tukafanya kwa Bin Laden." Tulikuwa tujapanga tunafanya ngoma ya aina gani au iko vipi, lakini I knew that I wanted to do rap. Kwa hiyo nikamcheki nikamwambia, "Yo Bin Laden, tunakuja studio tuangalie mabiti nini, we'll be there." So tulivyoenda pale akawa anaongea yeye, unajua Bin Laden ni mcheshi sana pia, anaongea anatuambia, "Yo, unajua hii beat, hebu sikiliza hii beat." Tukasikiliza, ni bonge ya beat. Akasema, "Ah, unajua maji upo kwenye gari, so una move shoulder alafu unasukuma ndinga." Basi ndo idea ikatoka pale. Idea nzima ilikuwa from Bin Laden, kuanzia beat mpaka the idea behind the song. Tukaona there's a vibe to it, maana tukatoa the original.
So remix umemtupia Ray Vanny. Why Ray Vanny?
Nilivyotoa the original version ya Ndinga ilipata mapokezi mazuri, watu wakawa na jam, wana vibe nayo sana. Akanicheki Ray Vanny after a few days of releasing, akaniambia, "Yo Rosa, this is, hii ni bonge ya ngoma." Akaniambia nimtumie beat chorus ya hiyo ngoma. So nikamtumia, nilivyomtumia ilikuwa jioni, kwa hiyo nikalala. The next morning akanitumia vocals. Amenitumia vocals, amefanya bonge moja ya verse kama mnavyosikia. So nikamwambiaje, you know what Ray Vanny, tuifanye hii project iwe a big project, tuipush to the maximum na yani iwe this heavy because the song is big already. And I was like, yeah. Nikamwambia hata sitatoa video ya original, sitoa video ya remix. Hata kwenye Konde Baba hatukufanyaga video ya original, tukafanya video ya remix. So sometimes with the vibe it gets wrong. Pale pale nikamcheki Traveler wa Kwetu Studios, akatupa script, tukaua video na ndo kama mlivyoipokea, ni watu wote wameipokea vizuri sana and I'm very grateful. I'm also very grateful kwa Ray Vanny kwa sababu ameifanya kama imekuwa nyimbo yake, yani anaipush to the maximum.
Yeah, mpaka ukiona mtu ameweka kwenye channel yake, maana ni kwamba anaamini kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kiende mbele, kwa sababu channel yake na watu wengi zaidi. Na huo ni uamuzi ambao uliamua mwenyewe ama alisuggest?
Tulikaa mimi pamoja na timu yangu na timu yake pia tuka evaluate. Unajua pale ambapo unatoa ngoma au project yoyote, definitely lazima kuwe na strategies za kufanya promotion. Kwa hiyo kama ulivyosema, channel yake ina watu wengi sana, ina millions of subscribers, mimi nina thousands of subscribers. So ukiangalia, it's obvious ku reach watu wengi kwa faster zaidi in his channel. So with that tuka evaluate options zetu, tukaona sio vibaya, ili kuweza kuwafikishia consumers wa muziki wetu faster zaidi, tuweke tu kwenye channel yake, we don't lose anything.
Kabisa kabisa. Na naona views ni nyingi sana ndani ya muda mfupi tu hapa.
Yes, kabisa kabisa, na bado tunaendelea na promotion kwenye other social media platforms. I believe itaenda vizuri sana.
Hebu tuongee kuhusu video. Video nimependa sana, mmefanya unyama, dancing hatari sana. Nani ambaye alikuwa kiongozi wa kuma choreography yale na aina ya uchezaji? Nani alibuni?
Aina ya uchezaji kama unavyosikia tu, ina uchezaji unaendana kabisa na maneno ambayo yapo kwenye nyimbo. Kwenye chorus inasema move shoulder, alafu sukuma ndinga. Alio come up na hiyo idea tulivyokuwa tuna record ni Bin Laden. Akawa anacheza kabisa move shoulder, sukuma ndinga. Nilipost, kuna clip nilipost ya kwake akiwa anacheza studio, mi pia nilikuwa nacheza naye, so akawa anatuonyesha hivyo. So tulivyokuwa tuna shoot it was just easy kuwaonyesha dancers kwamba tufanye hivi nini today hivyo. Eventually ikawa like a dance challenge, ikawa something better.
Hebu niambie vibe ilikuwaje siku mnao shoot na Ray Vanny?
Wow, ilikuwa bonge ya vibe. Kwanza hatujashoot siku moja, tumeshoot 2 days.
Siku mbili.
Yeah, tumeshoot 2 different days. Na yani the vibe was sick. In the beginning tulianza hizo shots za the red car na pikipiki na biking, and tukaona kwamba okay, you know what, tuongeze dancers wakiwa wanacheza, ili watu pia wawe wana feel hiyo vibe ya move shoulder, sukuma ndinga. So Ray Vanny mwenyewe akawa ameonyesha timu yake, managers wake pamoja na Diamond Platnumz, akawaonyesha wote, and then they were like, yo, this is sick, video ni kali, tuongezeni tu that vibe. So tukakaa tukadiscuss na Msafiri and we were like, yes, let's shoot nani vipande ambavyo tunacheza tuna dance, ili watu hata wakiwa wanaangalia video wanakuwa wanapata hiyo vibe na mzuka wa kucheza. Anytime people hear the song au nini, wanakumbuka kabisa hiyo vibe, it's easy for them to catch. So tukapanga na Msafiri, tukashoot tena, and the vibe was just crazy.
Wow, the vibe was crazy. I say Rosa, ndaendelea kuwa proud na wewe kwa sababu Yani kadri siku zinavyokwenda unazidi kuwa mnyama, and the crown is all yours. East Africans, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akashindana na wewe tena kwa upande wa females. You are goddess kabisa.
Wow, thank you so much. This means a lot.
Yeah. Yani unazidi kuthibitisha wewe ni goddess.
Thank you, my brother. Thank you, thank you, thank you so much. Pia kwa support yako since day zero, yani.
Yeah.
Zero, I appreciate sana, sana, sana.
Usijali Rosa, all the best katika mambo mengine yajayo.
Thank you so much. Bless you, my brother.